Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Thank you very much, Chairman and Group of DP World, Sultan Ahmed bin Sulayem. Na sasa umefika ule wakati sasa wa kutia saini mikataba hiyo, ambapo wa kwanza ni zoezi la utiaji wa saini wa mkataba wa nchi mwenyeji baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World, ambapo kwa upande wa Tanzania atakuwepo balozi na IGP mstaafu Ernest Mangu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA, na vile vile Plasduce Mbossa, mkurugenzi mkuu wa TPA, mamlaka hayo ya usimamizi wa bandari Tanzania. Na wakati sehemu ya Dubai atakuwepo mwenyekiti ambaye ametoka kuzungumza sasa hivi na mkurugenzi mtendaji wa DP World Sultan Ahmed bin Sulayem. Wale ambao wanaelekeza utaratibu, tafadhali utiaji saini ni hapo mbele. Mikataba itakuwa mitatu. Tunaanza na huu wa kwanza, ndo ule ulikuwa ukisemwa HGA, Host Governmental Agreement. Naomba kwa huu mkataba wa kwanza kuna mabadiliko kidogo, ni waziri Mheshimiwa Profesa Mbarawa na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara. Karibuni sana. Huu ndio ule mkataba wa mwanzo, HGA, Host Governmental Agreement. Asante sana. Huo ndo mkataba wa nchi mwenyeji baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World. Sasa tunaingia mkataba wa pili ambao ni utiaji saini mkataba wa uendeshaji wa gati namba 4 mpaka 7 za bandari ya Dar es Salaam.
Kwa upande wa Tanzania ndio wale niliowataja awali, Balozi na IGP mstaafu Ernest Mangu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA, na vile vile Plasduce Mbossa, mkurugenzi mkuu wa TPA ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Kwa upande wa Dubai ni mwenyekiti tena na mkurugenzi mtendaji Sultan Ahmed bin Suleim. Karibuni sana. Mkataba huu ni wa uendeshaji wa gati namba 4 mpaka 7 za bandari ya Dar es Salaam. Upande wetu au wa Tanzania ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA Balozi Ernest Mangu na vile vile mkurugenzi mkuu wa TPA Plasduce Mbossa. Upande wa Dubai ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji Sultan Ahmed bin Suleim. Asante sana. Hapo naomba mkurugenzi mkuu Mbossa ubaki na vile vile balozi mstaafu Ernest Mangu ubaki kwa mkataba wa tatu. Huu wa tatu vile vile kwa upande wa Dubai atakuwepo Sultan Ahmed bin Suleim, na huu ni upangishaji wa gati namba 4 hadi 7 za bandari ya Dar es Salaam. Upangishaji. Ule mwingine ulikuwa uendeshaji wa gati namba 4 hadi 7. Huu ndio mkataba wa tatu na ndio wa mwisho kwa leo ambao unahusu upangishaji wa gati namba 4 hadi 7 za bandari ya Dar es Salaam. Asanteni sana, na tumefika mwisho wa zoezi la kutia saini mikataba hiyo mitatu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Waipa zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.